Nazungumzia ndoto zinazokuja kupitia usingizi. Sema usingizi.
Usingizi.
Kama hupati usingizi bila kujali ni mchana au usiku, maana yake wewe hutaota ndoto. Sasa habari njema ambayo Yesu amenituma leo nisimame ni kwamba kila ndoto ambayo Bwana hakuisababisha lazima tuikabili na tuishinde.
Jina la Yesu.
Sikia, Roho Mtakatifu lazima atafanya kile ambacho tunamwambia kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Ninaruhusu Roho Mtakatifu apite na upanga. Roho Mtakatifu pita na upanga, pita na upanga, pita na upanga, pita na upanga. Kuna huo uvimbe kwenye tumbo, kuna huyo ambaye amekataliwa, kuna huyo ambaye mgongo wake umekabata, kuna huyo ambaye ahadi ya ndoa imekufa, kuna huyo ambaye fedha yake imechukuliwa. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, mlete huyo, mlete huyo, huyo ana uvimbe kwenye tumbo, mlete huyo katika jina la Yesu. Unaona huyo?
Kwa jina la Yesu.
Unaona huyo? Ni ile pete, ni ile pete.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Unaona huyo?
Kwa jina la Yesu.
Unaona huyo? Ni ile pete.
Kwa jina la Yesu.
Kuna nguvu ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naiwashia moto, naiwashia moto hiyo nguvu, iungue, iungue, iungue kwa jina la Yesu, iungue na ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninajua, sema ninajua, ndani yangu kuna nguvu ambayo haijatoka, imenishikilia bado, imenishikilia bado. Ninajua, ninajua, ninajua bado imenishikilia, bado imenishikilia. Ninakunywa damu ya Yesu sasa hivi, ninakunywa damu ya Yesu ingie ndani yangu. Laana za ukoo, uchawi wa familia, nilivyotupiwa, niliyotamkiwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vitoke, vitoke, vitoke na viende kwa jina la Yesu. Laana za familia, matambiko viniachie, majina ya asili yaniachie, ndoto za mchana, ndoto za usiku zinazotumika kama mlango wa mashambulizi, nikashinde huko kwa jina la Yesu. Malaika, funga miguu ya huyu binti. In the name of Jesus Christ. Toka! Kita pasakata ya. Unaona? Unaona miguu ilivyofungwa? Malaika amefunga. Labda niseme afungue. In the name of Jesus. Haya, mfungueni hiyo miguu, nataka simame. Fungueni miguu, simama. Simama. Haya, ondoka na usirudi tena. Ondoka na usirudi tena. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai. Fungua hiyo mikono. Fungua. Fungua. I command you. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo aishie. No. It is okay. Naona ishara anazofanya. Hasa hii ni katika mwili. Lakini katika ulimwengu wa roho ndio yale ambayo unalala unakabwa. Lakini vina manifest katika mwili. Sawa? Angalieni leo tumeingia kwenye ulimwengu wa ndoto zako tu, vitu ni hivi. Nina paralyze hiyo mikono. Okay, njoo hapa. Njoo. We ni nani? We ni nani? Eh? Jini. Umetoka wapi? Makaburini. Nani kakutuma? Dada yako. Dada. Ili ufanye nini? Uharibu maisha yake. Dada inaitwa nani? Eh?
Dawia.
Eh?
Dawia.
Dawia. Eh?
Dawia. Dawi, dawi, dawi.
Mna miaka mingapi? Tangu lini mmetumwa? Miaka 3. Sasa hivi ni saa yenu ya kuondoka na mwende na msirudi tena, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Eh?
Nimemzoea siwezi.
Lakini yeye hajakuzoea. Mmeingilia mlango gani?
Mmeingia kupitia chakula. Niliwaambia kuna vitu mmelishwa vinafanya kazi. Dawia akafanya yake, kamgawia ndugu yake. Mmeweka nini kwenye ziwa? Okay. Weke mic hivyo hivyo. Mmeweka nini kwenye mic, kwenye ziwa?
Nataka umwe kansa ya ziwa.
Au mwe kansa ya ziwa? Pop! Hiyo kansa out! Out! Nimeondoa hiyo kansa. Kwenye mbavu mmeweka nini? Mpe mic.
Kuna kitu hapa.
Hakuna kitu, mbona mmeshika?
Sasa mwaka wa tatu.
Panamsumbua sasa mwaka wa tatu.
Sana na sasa katoka hospitalini.
Na sasa katoka hospitalini. Nini mmeweka hapa?
Kuna kitu.
Kitu gani mmeweka?
Kinatembea kama nyama.
Kama nyama. Out! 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 Kitu gani kingine mmefanya? Kitu gani kingine mmefanya? Kwenye shingo mmeweka nini? Mmeweka nini? Karatasi.
Kufanya kazi, ametibiwa Dar es Salaam imeshindikana, ametibiwa Singida imeshindikana, titi hilo, tumbo, mpaka mimi nikamuita juzi nikamwambia sasa wewe nikupeleke tu kwenye maombi.
Si unaona mwenzako amesema tumpeleke wapi? Hiyo mikono itoke hapo. Toeni kila mlichoweka. Kuna crown ya kichawi, toeni. Toa na hiyo taji ya kichawi mlioweka kwenye kichwa chake. Toa. Toa mlivyoweka tumboni, toa mlivyoweka miguuni, ni saa yenu kuondoka. Mnaondoka sasa. Ufalme wenu umekufa na hamtakaa tena mrudi kwenye maisha ya mtu huyu. Mmebakiza nini? Mmebakiza nini? Eh? Unasemaje?
Hapo mlangoni jamani.
Wamekuja? Eh?
Mamake huyu hapo ananiambia wewe ni popote, wewe ni wangu tu.
Hiyo kansa yenu chukueni na sasa hivi mnaondoka. Toa, toa, toa. Ukishatoa aga na muende. Haya, aga na muende. Na msirudi tena. Aga na muende. Kwa heri. In the name of Jesus. Wewe. Okay, muinue mtoto. Muinue mtoto msaidie. Mwanangu, ilikuwa unisaidie wewe tu, ilikuwa unaifanya wewe hii. Sawa? Shida zipo. Shida zipo. Out! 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 Mkini na haka nako tukaulize, kanaweza kakatuambia mambo. Shh! We ni nani? We ni nani? We ni nani? Hutaki? Mmetoka wapi? Nyamaza, ongea ninachokwambia. Ongea ninachokwambia. Mmetoka wapi? Eh? Eh? Ndoto. Ndoto, mmetokea kwenye ndoto. Wakubwa mnaelewa tulichokifanya eh? Mmetoka kwenye ndoto. Tangu lini mmeingia? Tangu lini mmeingia? Hujui? Mmetoka wapi? Mmetoka wapi? Hujui mlikotoka? Talk! Mmetuma mfanye nini? Eh? Mmumize tumbo. Eh? Umeshaanza kuona matatizo mtoto? Bado eh? Vilikuwa vimekaribia. Haya, ni saa ya kutoka na kurudi mlikotoka. Mwacheni. Anaitwa nani? Norini. Haya. Norini! Toka huko. Norini! Toka Na mkomboa Norini, mwacheni, toka na muende. Shangilia.